Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Ili uwe mwanafamilia wa simulizi hizi, subscribe YouTube channel The Great Guild TV kisha kengele. WhatsApp number 0753576653, Instagram El Baruku Jigli. Katika sehemu ya nne tumeweza kuona katika simulizi yetu nzuri ya Kiziwi, simulizi inayomhusu msichana Regina. Tumeweza kuona jinsi ujio wa wanafamilia kutoka katika sehemu mbalimbali, wanafamilia wanaomhusu msichana huyu Regina, wakija na tuhuma mbalimbali, wakimtuhumu bibi yake Regina ya kuwa ndo mhusika mkubwa wa tukio la kuweza kumuondoa mama huyu duniani. Sasa tuendelee katika sehemu ya tano ya mwendelezo wa simulizi hii ya Kiziwi ili tuweze kuona katika sehemu ya tano yepi ambayo yalijiri katika simulizi hii ijulikanayo kama Kiziwi. Mzozo huo ulihusisha imani za kishirikina kwa kiwango kikubwa. Kura za majawabu ya wanafamilia zilikuwa ni kwamba bibi ni mchawi. Siku hiyo nilijiuliza maswali mengi ya kwamba inawezekanaje bibi aweze kumuua mtoto wake wa pekee ikiwa hana mtoto mwingine. Swali hilo nilijiuliza sana na kubaki sina majibu. Nilibaki njia panda nisijue la kufanya. Mazishi ya mama yangu yalifanyika, lakini kulikuwa hakuna utulivu katika msiba. Ndugu walizozana na kupigana vikumbo kama watoto wadogo. Kama ilivyokuwa desturi kwa Wakristo wengi, hivyo mama yangu licha ya kushikilia mila na desturi, mara moja moja alikuwa akihudhuria kanisani ikiwa ni muumini wa kanisa la Anglican. Nilitoa heshima kwa mama nikiwa mtoto wake wa pekee katika familia yetu. Wakati natoa heshima ya mwisho, nilipomwangalia mama akiwa katika jeneza lake, moyo wangu uliumia sana. Kidogo nidondokee jeneza, lakini nilijikaza vyema. Nilikuwa ni mdogo sana, lakini kwa jinsi moyo wangu ulivyokuwa na majeraha, hata watu msibani wote kwa pamoja walikaa kimya kuona ni jinsi gani nilivyokuwa ninapata tabu, wakanionea huruma kwa mateso niliyokuwa ninayo. Usemi wa methali ile isemayo wakati wa hari watu hugombania kisima kimoja, maana yake panapokuwa na watu wote hukimbilia neema. Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Baada ya mazishi kumalizika, watu walianza kugombania mali za wazazi wangu. Kila mmoja alijiona kuwa ni mlinzi halali wa mali za wazazi wangu. Kwa mara ya kwanza nilianza kuichukia dunia kwa sababu watu wote ambao ni ndugu wao walitamani zaidi mali za wazazi wangu. Nakumbuka vilifanyika vikao vya ndugu mara tano, lakini hakuna mwafaka wa maridhiano uliopatikana. Kila mmoja alimnyooshea mwenzake kidole, lakini nilikuja kugundua jambo moja kubwa kuwa katika familia watu wengi zaidi walimuogopa mno bibi. Hapo nilianza kupata mashaka, labda pengine yaliyosemwa na watu ya kwamba bibi yangu ni mchawi pengine yalikuwa yana ukweli ndani yake. Kikao cha sita, bibi alizungumza kwa ukali ya kuwa atabaki na mimi kwa kipindi chote. Niliitwa nikiwa bado mdogo mno. Ilikuwa nimeulizwa swali moja tu ya kwa mjomba kuwa mpwa wangu, wewe unapenda ubaki na nani? Kwa kweli ilikuwa ni swali gumu, lakini nilinyosha kidole bila ya kusema chochote ya kuwa nilikuwa napenda kubaki na bibi. Wanafamilia wote walinisikitikia, lakini kwa kuwa nilichagua mwenyewe basi wakaridhika kuniacha nikae na bibi, na nilifurahi sana kukaa na bibi, kwani ni mtu ambaye nilikuwa nimemzoea. Nilikaa naye kwa kipindi kirefu.
Kilichonishangaza ni mali zile ambazo wazazi wangu waliniachia zilikuwa ni nyingi mno. Mfano, walikuwepo ng'ombe wa kutosha. Kwa kitendo cha wajomba zangu kumsusia bibi kila kitu kilinifanya nianze kujiuliza kwenye ufahamu wangu mdogo ya kuwa ni kitu gani kilikuwa nyuma ya pazia. Tayari bibi umri wake ulikuwa umeanza kumtupa mkono. Nikakumbuka methali isemayo mjanja wa usingizi ni yule aliyeamka. Umri wangu wa miaka 4, kuna kitu kutoka katika moyo wangu kilichoanza kunisukuma nianze kuamka katika usingizi mzito niliyokuwa nimelala. Siku aliyokuwa anaondoka mjomba mkubwa, nilimkimbilia nikamuuliza swali moja. Mjomba, hawa ng'ombe wote na mali hizi zote kweli bibi ataweza kuzisimamia? Ilikuwa ni swali gumu mno kwa mjomba. Aliniangalia kwa huruma, akapiga hatua mbili nyuma na kupiga magoti mbele yangu. Akaniambia, mpwa wangu nisamehe kwa kuwa mimi ni sawa na kopo tupu tu, nimeshindwa kukusaidia, ila siku ukiwa mkubwa utakuja kufahamu nini ninamaanisha. Mjomba alimwaga machozi. Nilimuuliza swali jingine mjomba ambalo lilikuwa ni zito zaidi. Nani atakuwa anachunga mifugo mingi namna hii? Mjomba alinitazama akaniambia neno moja kuwa lazima niwe jasiri. Akaniambia neno moja, mpwa wangu, ni lazima uwe jasiri kwa sasa. Mjomba alipata shida kunielewesha kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kusikia, ila kwa ishara nilikuwa naweza kutambua. Basi akaniaga na kuondoka. Msikilizaji, ni sehemu ya mwisho katika sehemu yetu ya tano ya simulizi yetu nzuri ya Kiziwi. Kumbuka tu ya kwamba sehemu ya sita itaendelea. Yapi atakayojiri? Tunaona katika sehemu ya sita mjomba akiagana na mpwa wake ambaye anajulikana kwa jina la Regina. Je, ni kipi ambacho kitajiri katika sehemu ya sita? Kumbuka tu ya kwamba mpenzi msikilizaji, endelea kusikiliza simulizi hizi kali zinazoelimisha na kusisimua pia.
Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.